Tunamshukuru Mungu kwa uwezo na nguvu zake. Tunamshukuru Mungu. Binadamu tu wasafiri duniani. Tupo leo, tupo leo, tupo leo. Amina. Kuna mambo yanaendelea duniani hapa na pale, ila Mungu bado yupo akituangazia kule na kule, akitafakarisha vitu kadha wa kadha juu ya maisha yetu ya kila siku, jinsi ya kuenenda tu hapo hapa duniani katika njia iliyo sahihi iliyokusudiwa mbele za Mungu. Amen. Na itafakari kauli ya BONIFACE MWABUKUSI ulioizungumza leo hii kuwa mtu atakiwa akutanishwe na shetani mapema. Hiyo lugha, hiyo kauli, mtu akutanishwe na shetani mapema, hiyo kauli nakwambia hapana, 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 haiko sawa, haiko sawa. Na hiyo sio njia pekee ya kutatua tatizo kwenye jamii, kwenye nchi. Zipo njia nyingine za kutatua mambo kama hayo na kuleta jibu sahihi kwenye jamii. Swali moja na waulizeni au nakuuliza, je, ni nchi ngapi au mataifa mangapi yamefanya mawazo kama ya kwako au kama njia hiyo unayosema wewe na wakapata jibu? Na je, wakifanya hivyo tatizo limeisha? Kama unafanya hivyo tatizo limeisha au liko pale pale? Udhalimu ulioko, udhalimu unaokithiri kwenye nchi zetu ndio unaofikisha watu kufanya vitu kama hivyo. Hayo ni matokeo ya udhalimu uliokithiri kwenye nchi zetu. Tukiwauliza hao watu wanaofanya hivyo vitu, kwa nini inafika hatua mpaka wanafanya hivyo vitu? Tutafute chimbuko liko wapi kwa msaada wa Mungu. Amina, amina.